Tumpigie baba kura kwa fujo. Na mimi nataka kuambia wale ambayo wanahadaiwa, kwa sababu tumefanya utafiti tukaona hapa Kilifi baba yuko asilimia 70 na kuna watu asilimia 10 na hawajielewelewi. Nataka niwaambie ndugu zangu, msiingie katika hesabu ya kutojielewa elewa. Njia ishaonekana, baba yuenda kutoboa. Usipoteze kura kuitia katika upinzani, rudisha kura katika Raila Amolo. Hey, tumeelewana mpaka hapo? Na mimi nimesema hapo awali, sitaki kurudia kwa sababu nataka baba aseme. I want to tell you, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya baba kushinda, insha Allah, maneno ya mashamba yataingia katika kaburi la sahau, my friend. Mambo mawili yatafanyika. Jambo la kwanza, kama mtu amepora shamba la wananchi, my friend, wewe jua chuma chako kimotoni, utarudisha shamba kwa wananchi. Na kama kuna mtu ambaye shamba lake limekaliwa na wananchi na yeye lake lile halali, tutapaga mpango wa kununua hiyo shamba watu wetu wakae. Tumeelewana? Tumeelewana? Na baba ameweka mipango kabambe ya uchumi ambayo mimi sina haja kuyarudia hapa. Mimi kawaida wasisemi sana, lakini nimeambia watu wa Kilifi msihadaiwe. Nataka kuongea na wale asilimia 10 na ambaye bado hawajielewi, msipoteze kura yenu. Kura inaenda kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ushindi uko hapa. Tumeelewana? Ushindi uko wapi? Ushindi uko wapi? Sasa wewe enda kupiga kura kwa sababu wataka kupiga tu, sio enda piga kura ushinde. Kwa hivyo tuambie wale ndugu zetu ambao hawajielewi waje kwa nani? Hebu nionyesheni wale wanasema watu waje kwa baba kule nyuma, nione kule nyuma kwenye geti kule ni hey. Tumeelewana kwa hiyo eh? Kesho kutwa mtatoka nyumba kwa nyumba, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango, boma kwa boma, shamba kwa shamba, guu kwa guu, mundu humundu, mtu kwa mtu, wote wapigie kura Raila Amolo. Tumeelewana?